Yes, bwana, kutoka hapa maeneo ya viwanja vya Leaders, sehemu ambapo leo panakwenda kufanyika moja kati ya matukio makubwa ambayo yameshawahi kutokea nchini, Faraja ya Tasnia. Moja kati ya matukio ama hakika vizazi na vizazi inakwenda kuwakumbuka. Ni tukio ambalo tunakwenda kuwakumbuka wasanii, kwa maana kwamba waigizaji, wacheza mpira, watu mashuhuri wote ambao tayari wameshafanya makubwa kunako tasnia zetu hapa nchini. Kongole nyingi ziende kwa Steve Nyerere ambaye ndiye kiongozi kwa maana kwamba mwenyekiti wa wasanii wote. Mbele yako ni moja ya familia naweza kusema kwamba ya wafiwa ambaye ni msanii huyu mwigizaji mzee wetu mzee Korongo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unafuatilia sana maigizo kipindi kile, tukiacha kizazi hiki hapa hiki, kipindi kile, kipindi cha kina mzee Majuto, mzee Kingwendu, hapa katikati hapa lazima utakuwa unamfahamu mzee Korongo. Ni familia yake. Wanakwenda kujitambulisha wao ni kina nani na wanajisikiaje kuwepo eneo hili. Mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Na namba kwanza jitambulishe, wewe ni nani alafu hapa upo kwa ajili gani?
Kwa majina ninaitwa Ramadhani Saleh Korongo. Ni mdogo wa marehemu Hamis Korongo ambaye alishafariki katika miaka miwili iliyopita hapo nyuma. Na nimekuja hapa kwa wito ambao umeandaliwa na tasnia hii ya sanaa kwa kuja kushiriki kufanya dua kuwaombea maghfira ambao ndugu zetu wote waliotangulia, ikiwa pamoja na ndugu yangu Hamisi Saleh Korongo. Naam,
Narudi kwako, naomba kwanza mama anajitambulishe. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Naomba jitambulishe, karibu.
Mimi naitwa Lailati Sultani Rumungwi, ni mke wa mzee msanii Hamisi Saleh Korongo.
Sawa, kwako mzee Korongo. Unaona fahari kiasi gani kwa wasanii kuweza kuanzisha kitu kama hiki?
Kwa kweli nitoe kongole sana kwa waanzilishi wa jambo hili, kwa sababu mwanadamu anaishi katika ulimwengu, mwisho wake anaondoka, lakini akiondoka akiwaacha watu mfano wenu wa kuweza kuombea, kwa sababu kule hana cha kujisaidia tena, bali ambao wale ambao wamebaki mfano wetu tunawataka kuombea msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Ni jambo zuri na kubwa, na naomba kwa Allah tabaraka wa taala jambo hili liendelee, si kwa hawa tu, bali hata hawa ambao watakaokuja, manake ninyi ambao mmebakia, wapatikane watu wasimamizi kwa lengo la kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa mtu ambaye labda wedha kama mkumbuke vizuri, unaweza ukahisi labda usanii wa mzee Korongo ni kipi ambacho unajivunia kwa kile ambacho amekifanya?
Nayakumbuka, siwezi kukumbuka yote, lakini nakumbuka mengi ambayo ameyafanya. Moja kati ya mambo ameyafanya ni kuunganisha. Yaani mimi binafsi najisikia fahari kuunganisha na hata wasanii ambao walikuwa zamani nilikuwa siwafahamu, lakini kupitia nimewafahamu, lakini pia yeye pia kutambulisha ukoo kupitia jina letu kwa watu wengine, lakini pia kuitambulisha taifa kwa kazi ambayo ameifanya kwa mataifa mengine, maana alishafanya hata nje ya Tanzania kama Kenya na kwingineko. Lakini pia ni fahari kwetu sisi kuona ni namna gani ambavyo sanaa inapendwa na watu wenye kuijua kazi yao.
Sawa, unatamani labda ili zoezi liwe endelevu ama liishie hapa?
Mimi naombea na natamani hii zoezi liwe ni endelevu, na naamini kwamba mwaka mmoja ni muda mrefu sana. Kama ni amri yangu, kama si kuhofu gharama, basi walau hata mwezi, kila mwezi ingekuwa tunawakumbuka hawa, kwa sababu kitendo cha kuwakumbuka hawa wenzetu ambao walitangulia kunafungua mwanga au mwonyo kwa watu wengine ambao nao wanaona kwamba hata kama wakitangulia mbele za haki kuna watu ambao wanawaenzi kama walivyokuwa duniani. Maana sio mapenzi yetu katika kuonekana tu, baada ya kuondoka katika ulimwengu watu wanakuwa hawana thamani na wewe. Kitendo hiki kinaashiria kwamba mapenzi yenu ya dhati katika muonekano, lakini hata baada ya kuondoka bado mnawapenda waliotangulia kama inavyoonekana leo hapa. Naam.
Sawa, maneno machache kwa mama, labda ni tarehe gani ambayo unaikumbuka kifo cha mzee kilitokea?
Naikumbuka tarehe kifo cha mume wangu Hamisi Saleh Korongo ni tarehe 22, ilikuwa siku ya Jumatatu mwaka 2022. Ni siku ambayo nilipata simanzi sana, ambacho ni siwezi kuongea sana, ila ni Allah ndo anayejua.
Kwa mara ya kwanza unasikia kwamba wasanii wameandaa tukio linasema Faraja ya Tasnia, kwa maana kwamba tunakwenda kuwakumbuka marehemu wetu ambao wamefanya makubwa nchini, ulijisikiaje?
Yani kwa kweli nilijisikia faraja sana tena sana, yani imeonyesha kana kwamba kweli mume wangu mzee Korongo alifanya kitu ambacho yani kilichowagusa binadamu pamoja na wasanii wenzie, watoto wake, wazee wake, kimewagusa sana mpaka leo hii kumkumbuka na kumfanyia hili ambapo lilomfanyia. Mimi naombea dua Mwenyezi Mungu ajalie basi kila mwaka tuwe tunalishuhudia jambo hili likifanyika.
Pongezi zaidi ziende kwa nani labda?
Yani pongezi zaidi naomba ziende kwa tamthilia nzima, yani ambapo yani walioliandaa hili tamasha hili.
Kipindi cha maigizo cha mzee Korongo, mimi nimetaja kwa sababu ni msanii wetu, nakumbuka. Kitu gani ambacho nakikumbuka cha usanii wake unasema nikikumbuka kitu hiki mume wangu alikuwa anafanya kweli maigizo?
Yani kipindi ambacho nachokumbuka lile sanii ambapo alilolitengeza Siri ya Giningi.
Siri ya Giningi.
Siri ya Giningi pale ndio pale nilipomuona kweli.
Yuko vizuri.
Naamini pengo lake kwenye tasnia linakwenda kuzibika.
Yani kwa kweli sijui kama litaweza kuzibika, ambapo yani kama alivyokuwa anafanya yeye mzee Korongo, kwa kweli sijajua, sijaelewa bado.
Mimi naomba tuweze kumwombea Mungu aweze kumpa kauli thabiti kwa alipo, ikibidi aweze kumpunguzia madhambi yake.
Amina. Amina rabbil alamin.
Sawa, mzee Korongo mwenyewe, neno la mwisho kumalizia labda kwa serikali na watu wote ambao wameandaa hili tukio.
Mimi nasema mwisho kwa wakati huu, lakini maneno waga hayana mwisho. Pongezi sana kwanza kwa wale ambao walioandaa pamoja nanyi, lakini pia niweze kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo mmelifanya liendelee kuwepo, kwa sababu kunaanisha, kunaamsha kwanza hata wale ndugu, mfano mimi hapa nimekuja kwa niaba ya ndugu yangu, tunaona kwamba namna gani watu mlivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa hawa. Lengo langu au maneno yangu ya mwisho niseme kwamba jambo hili kwanza nikiachia kuombelea Mwenyezi Mungu awawezeshe ninyi, lakini mdumu na hali hii. Yatengenezwe mazingira kabisa rasmi kwamba kwa hiyo, lakini pia kuwakumbuka hata wale wafiwa wao walioacha kama wajane wao na watoto wao, kutafuta hata njia ya kuweza kuwasupport, kwa sababu maisha yao tena walikuwa wanamtegemea, ndo ameshaondoka. Kama kiongozi ashaondoka, hawa wanabaki vipi? Kwa hiyo ingewezekana njia ya kuweza, kama kungetengeneza mfuko ambao ungeweza kuwahendo wale wafiwa na watoto wa marehemu kama walikuwa wanasoma ama wake zao ambao wamewaacha hawana nguvu ya kuweza kufanya, kuwatafutia nguvu ya kuweza kuendesha katika maisha kama NSSF kwa wale ambao watumishi wa serikali.
Sawa, mimi nashukuru sana, tuendelee kuwepo kwenye tafrija hii.
Shukrani sana, tuko pamoja.
Asante. Asante jamani. Yes, bwana, kama nilivyoweza kuambia kwamba nakwenda kukuonyesha picha za watu wote ambao tukio hili la faraja ya sanaa, faraja ya tasnia inakwenda kuhusu. Namba moja ambayo nimepanga nikuonyeshe kama unaweza kuona hapo ni amini kwamba ni faraja ya tasnia, tunamkumbuka daima James Dando. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mziki wa kitambo, mziki wa enzi hizo, bila shaka utakuwa unamfahamu James, amini kwamba James Dando, moja kati ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri sana kwa siku za nyuma, siku za huko kitambo na hiko. Watoto 2000 bila shaka huenda kawa hawamfahamu, lakini wengi ambao wamezaliwa 90 90 80, James Dando bila shaka wanakwenda kumuona. Ndio huyu hapo, mwingine ni huyu hapa anaitwa Samu wa Kweli, mmoja kati ya watu ambao walitikisa sana. Samu wa Kweli ni miongoni mwa wasanii wa kizazi cha mziki wa Bongo Flava, ambapo kwenye miaka ya 2008 2009 alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walitikisa kweli kweli. Ni msanii ambaye hakika sidhani kama aliweza kufaidi matunda ya sanaa. Ni kipindi ambacho kifupi tu alikuwa ametoka kimziki na umauti ukamkuta. Kipindi ambacho Samu wa Kweli anatikisa ni kipindi ambacho malegend wetu wa sasa alikuwa bado, nazungumzia mtu kama Harmonize, Diamond kidogo labda Alikiba alikuwepo, lakini Samu wa Kweli ni moja kati ya wasanii ambao daima watakwenda kukumbuka. Mwingine anayefuata hapa ni Sharo Millionaire. Sharo Millionaire, moja kati ya wasanii ambao ama hakika tukio hili la faraja ya tasnia linakwenda kuwahusu. Sina mengi kumwelezea Sharo Millionaire, moja kati ya wasanii ambao hakika na mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye hajafaidi sana matunda ya sanaa yake. Ni msanii ambaye alipata umaarufu muda mfupi tu, au naweza kusema kwamba alivyohiti tu na umauti ukamkuta. Huko alipo tunaendelea kumwombea Mungu aweze kumlaza mahala pema peponi, na kubwa zaidi aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Huyu ni Sharo Millionaire, mmoja kati ya wasanii ambao leo faraja ya tasnia inakwenda kuwakumbuka.